Wadau vipi?
Fresh.
Mambo yanasemaje lakini?
Salama kabisa.
Mishe zingine fresh.
Kama kabisa.
Watumishi leo mmewahi jamani.
Mapema mapema sana.
Mbarikiwe sana.
Amina, amina.
Sema Maisha safi yani.
Mungu ni mwema.
Ngi maji kidogo.
Hiyo roho ya kimaskini. Vimaji hivi pia unataka rafiki yangu. Kila kitu mnapenda kushare yani.
Maji tu kiku.
Kwani shida inakuwa wapi?
Tumeambiwa tupendane.
Muda wetu wa kwenda kwenye banda la walokole.
Oh, Steve.
Bwana asifiwe watumishi.
Amina. Habari za uzima.
Hawa mapacha
Salama kabisa, kwema kabisa.
Yaani kila anapoenda
Amina, mbona mzuri wa mtoto mzee? Mzuri wa mtoto. Karibu basi.
Sasa mmekuja hata soda hamjaja na.
Sasa
soda.
Tukajua tutakuta.
Hapa kijiweni ukija sio na jamaa kaja na maji.
Nyinyi kabisa mnatakiwa mwe mnajitambua. Hizo ndio tunaita roho za kimaskini. Sio kwamba mimi ni mchoyo. Lakini nyinyi mababa hivi na mandevu yenu mababa. Bora hata huyu bado.
Lakini hatuna ndevu.
Ila wewe umri wako mkubwa wewe nabii. Mnashindwa kuja hata na maji ya jero au kijuisi.
Mimi siongei tena.
Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amina. Bosi tajiri.
Bosi. Na phone kabisa masikioni. Basi zunguka hivi basi, zunguka basi.
Sambaa anayemiliki baiskeli. Yaani ndio usafiri.
Kwenye familia yao ndio tajiri.
Umebeba chochote kitu.
Mtumishi. Yaani
Umebeba chochote kitu hapo.
Ngoja nikachukulia basi hata juisi.
Basi umeshafika tu tuendelee na maji.
Njoo hapa.
Mtumishi. Naomba unipashie maji hapo.
Nikupashie? Kupasha ndo nini?
Mpashie maji huyo.
Nipasie maji.
Sema nipasie, so tena nipashie.
Upashie maji tena.
Sikiliza mimi wenzako wote hawa hapa. Nimewakatalia. Wewe ndio bosi sijui tajiri umekuja hapa na baiskeli lako. Hujabeba chochote. Kiukweli kabisa haya masuala ya kushare share haya. Vimaji hivi mnataka tushare watu wote. Kila mtu anataka maji. Mmeshindwa kuja hapa hata na chochote kitu. Haya mambo ndio tunaharibiana mpaka maiki pale kanisani. Zile maiki ni za kushare. Unakuta mtu kashika maiki, hajapiga mswaki, kang'ang'ania maiki hivi. Sasa huo sio ustaarabu. Na ndio maana mimi hapa nimekuwa tu na wasiwasi ni kujiami. Kuna magonjwa mengine ya kuambukiza na mengine sio ya kuambukiza. Sio kila kitu tunakaa kwa amina. Oya, mbona umekuja na
Unatutishia.
Kuna amani kweli na mapanga.
Nimetoka hapo kuna
Unatutoa kwenye mada bwana.
Unatutishia.
Bwana unatutoa kwenye mada bwana.
Hamna, nilikuwa tunasafisha safisha hapo.
Amina Tulikuona pale bondeni.
Sogea kidogo. Vipi?
Karibu
sana. Nabii. Vipi naona?
Bosi ndipo.
Uko kwenye range. Barikiwa watu wa Mungu.
Amina, amina.
Naendeleaje?
Sasa bwana wewe umetutoa kwenye mada, yani umetutoa mchezoni kweli yani. Yaani hapa tulichokuwa tunachoendelea nacho ni hivi. Nisikia mtu bora wewe umekuja, umetoka kufika lakini hujaniomba maji. Unakuta kuna watu maji haya haya anataka tushare wote. Ndio nilikuwa naongelea swala la maiki. Angalia hichi kimdomo cha haya maji. Kimdomo hiki tunaenda kushareaje? Haya unafanya hivi. Kuna hiyo ambayo inarudi humu.
Maji kwani shilingi ngapi? Si 500 jamani. Na hata ukiacha hapa kwa sisi hapa mkoani, sawa? Maji mbona kisimani tu mtu anaenda kuchota maji alafu timu kubwa namna yote mtaka maji hayo hayo inakuwa
Lakini angalia maji ya chupa hayo.
Sawa, hata kama ni ya chupa.
Baba, Nimejipambanua.
Kwani maji shilingi ngapi? Si 500? Umeona?
Na mimi nimeokoka. Sijui umenielewa. Mimi siwezi kunywa maji ya kisima. Huyu ameongea kwa mfano nyinyi mnaokosa hela. Mimi nimejipambanua.
Hata hivyo sikiliza, hata sikiliza, hata kama umeokoka, kwani ukiokoka ndio utakiwa kunywa maji ya kisima?
Kuna elimu tunazopata.
Yaani Kiufupi ni kwamba kiutaratibu na kiustaarabu. Maji kwenye chupa moja mshee nyinyi watu wote hapa jamani si sawa. Alafu pia umeongelea kwa swala la mic. Kiukweli kwenye mic hapo hata mimi kidogo nina nani. Mfano muda mwingine umeona bwana. Mic ni za kushare. Kwa mfano mic unakuta mnaimbia watu wawili wawili namna Bwana umetamalaki. Sasa wewe unapoimba huko, wewe hujapiga mswaki. Umenielewa?
Kitakachotokea hapo nini?
Unakuta huyu huko sasa ambaye
Kuna aina ya nyimbo. Bwana umetamalaki.
Hapo kuna zile. Sikia, kuna zile amefufuka. Amefufuka.
Yaani harufu yote inatoka.
Hewa yote inaenda kwenye mic. Mate. Kwa hiyo unaweza kufanya kwanza kidogo. Unaweza kukuta sasa huyu ambaye yeye ana nani huku, yeye ndo ambaye ana sauti nzuri na yeye ndo anatakiwa labda nini? Sauti yake sauti yake isikike. Sasa huyu ambaye apige mswaki, sauti yake kwanza bado ina shida. Hata sio simsemi mtu wa sauti mbaya. Lakini unakuta huyu ndo ambaye anatakiwa sasa asikike ili kufanya wimbo ule uwe mtamu. Lakini anashindwa kuperform vizuri kwa sababu ya hewa chafu.
Sasa mnanielekezea mimi.
Mimi nataka
Bora ndugu yangu wewe.
Mimi nataka niweke sawa. Kwa sababu Wewe kama unaweza kuisikiliza harufu ya mtu aliyoko pembeni, ina maana wewe hauko kiroho sasa pale.
Hapo hamna kiroho.
Lakini sio kwanza.
Hapo uko kiroho.
Hamna.
Lakini kwa namna ambavyo huyu anavyoongea
Tuko rohoni unasikia harufu ya mtu.
Hapo hamna kiroho.
kanisani utakuwa una muda wa kusikiliza harufu ya mtu. Kweli wewe?
Tusidanganyane kwenye hilo eneo.
Tusidanganyane.
Mimi kweli mada nimeianzisha mwenyewe ya haya maji.
Sikiliza.
Lakini kweli utakuwa una muda wa kusikiliza harufu ya mwenzio wewe upo kiroho?
Muda lazima kwa sababu gani? Vile vile unavyoimba.
Lazima usikie harufu.
Lazima kwani
Vile vile ndo
Umesikia bwana?
Kwa hiyo sasa swala la mic tu, kila mtu aje na kwake nyumbani au?
kiroho mzee?
Ngoja. Ngoja nikuulize kitu. Wewe unaweza ukawa uko kwenye maombi sawa? Alafu labda likadondoka juu nani jiwe labda juu ya bati.
Yes.
Unataka kuniambia huwezi kulisikia? Ni kwamba hapa hoja tunayoiongelea ni watu kuwa wasafi.
Basi.
Hiyo point.
Sawa
Siwezi kukupinga.
Hiyo point.
Hicho sikupingi.
Watu wawe wasafi. Tunajua kwamba wewe unaimba vizuri, tunajua unaongea vizuri, tunajua unanena kwa lugha vizuri.
Lakini
Lakini kama mic inaweza kushare, hata kama sio kushare, baadaye wewe utaiacha atakuja kutumia mwingine.
Mwingine. Kweli
lakini pia
Umeacha meuchafu yako pale kwenye mic, mtu akiangalia hivi anaona weupe tu pale kwenye mic.
Ila kushare ni sawa kwa hiyo manake kushare mic sio vibaya.
Sio maji yangu. Kwenye mic, yeah.
Hatuzungumzi maji. Kushare mic ni sawa.
Kushare mic ni sawa kwa shida zetu, kwa kukosa hela, lakini kiufupi kushare mic na yenyewe sio nzuri.
Hapo unakosea sasa.
Nakoseaje?
Huo ni ubaguzi hata kama ticha. Sikiza kwa nikwambie ndugu yangu. Hata kama unaongelea sijui labda sasa haya ndio hatuna hela sasa, ndio unabagua sasa.
Nimesema kushare si vibaya. Umeelewa?
Usafi.
Kushare si lakini usafi unatakiwa.
Vibaya. Usafi.
Sasa useme kwa kukosa kwetu hela.
Yaani kikubwa usafi.
Ni kweli ile ndio sawa.
Sasa ndio kukosa kwenu hela. Ndio maana ungekuwa na maiki ingekuwa na
Sasa maneno gani? Maneno gani unayotumia? Unatumia mkali wa mimi.
Yaani wakati maneno.
Yaani nishamuelewa.
Unaona kama jamaa sio msafi nini?
Mimi nishamuelewa.
Ungekuwa anatumia kitu chake.
Hela ingekuwepo kila mmoja angetumia kwake.
Yes. Na ndio
Hela mnazo sasa.
Angalia mfano wa bunge.
inavyotakiwa hiyo.
Angalia mfano wa bunge.
Anaita majibu ya ovyo mtumishi nayo wakati huo ni ukosefu wa hela.
Basi bwana, mimi sina namna. Sawa, nimekubali sawa. Kwa hiyo unachosema usafi.
Watu tuwe wasafi, tuzingatie
Nakubali.
Kikubwa usafi.
usafi basi kwa sababu ya hali zetu.
Yes.
Kweli, sawa.
Kikubwa ni usafi.
Kweli kabisa.
Haya, kingine na nyinyi muwe wasafi mkiwa mnapotaka kunywa maji ya gwe.
Wewe kunywa vinywaji hapo.